Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoani Mara, Abdul Mtaka, ameingia matatani kwa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa baada ya kudaiwa kuonyesha dharau wakati akiulizwa maswali mbalimbali kuhusiana na taarifa za eneo hilo. Kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa mwaka huu, Abdallah Shaib, ameyasema hayo baada ya kukagua daraja lililounganisha vijiji vya Roche na Sakawa lililojengwa kwa zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 180. Amesema mkurugenzi huyo ameshindwa kutoa ushirikiano katika baadhi ya mambo waliotaka kuyajua wakati wa ukaguzi wa miradi mbalimbali.
Tumeumwa sana na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Rorya. Kwanza anaonekana ni mtu ambaye ameonyesha kiburi na fedheli na ujeuri kwa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023. Tayari amekosa kutoa ushirikiano kwa viongozi wakati wanaendelea kumhoji na kutafuta taarifa mbalimbali kwa ajili ya kujiridhisha juu ya uwepo wa ukaguzi wa miradi. Hivyo kwa dhati kabisa, kwa niaba ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, tumeenda katika mradi wa kwanza, tunamuulizia Masibu na DT hayupo, mkurugenzi mtendaji anajibu majibu mabovu na kuonesha dharau kwetu. Tumeenda mradi wa pili, mkurugenzi mtendaji akaonesha ushirikiano na pia akajibu majibu ya jeuri na ufedhuli kwa Mwenge wa Uhuru. Nadhani ninayezungumza kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, tunamwachia mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.